Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na nikueleze hii leo Mahakama Kuu Tanzania imeamuru mmiliki wa gazeti la Tanzanite Cyprian Musiba kumlipa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Benard Membe kiasi cha shilingi bilioni 6 kama fidia ya kumchafua kupitia vyombo vyake vya habari. Hukumu hiyo ni shauri la kesi namba 220 ya mwaka 2018 na imetolewa na Jaji Jacques Dimelo, ambapo amesema mbali na mambo mengine, Musiba anatakiwa kumlipa shilingi bilioni 6 Membe. Pia inatoa zuio la kudumu la kutomkashifu Membe au kusema uongo dhidi yake na kulipa gharama za kesi. Mahakama imesema shilingi bilioni 5 ni fidia ya hasara halisi ya shilingi na shilingi bilioni 1 ni hasara ya jumla. Katika kesi hiyo, Membe alimshtaki Musiba ambaye ni mhariri wa gazeti la Tanzanite na wachapishaji wa gazeti hilo, ambapo aliwadai shilingi bilioni 10 kwa kumchafua Musiba. Katika kesi hiyo alishtakiwa kwa kumtuhumu Membe kuwa anamhujumu Rais hayati Dr. John Magufuli asitekeleze majukumu yake ya kuwaletea wananchi maendeleo, huku akidai kwamba mbinu mojawapo ni kukamilisha hujuma hizo ni maandalizi yanayofanya kugombea urais mwaka 2020 kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Hii ni Elikunda TV, takuletea taarifa mbalimbali. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.